Akatufikisha salama hapa katika tukio hili la kumuaga mpendwa wetu mama yetu Jeda Mrungwa Chomete. Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa kwa jina ni Ghati Zefania Chomete, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Karibuni, karibuni sana, hapa ndio nyumbani kwetu. Ninawashukuru sana wote mliokuja kutupa faraja. Kwa nia njema imeonyesha ni mapenzi makubwa mlionayo katika familia yetu, na sisi tunaendelea kusema tutaendelea kutoa ushirikiano kama mnavyoona. Ndugu zangu wapendwa, mama yetu Jeda Mrungwa Chomete ameugua kwa muda mrefu, sio sana, lakini sisi tunasema ni muda mrefu kwa sababu sio ghafla. Mama ameugua na alifariki akiwa pale hospitali ya Bugando Mwanza. Tumelipokea, tunaendelea kumshukuru Mungu na tunamtakia alale mahala pema peponi. Amina. Ndugu zangu, mimi naomba tu nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa UWT mkoa wa Mara, najua ni mwanafamilia Nancy Msafiri Sesani. Lakini pia nitambue uwepo wa katibu wangu wa UWT mkoa Mariam Kreti. Nitambue uwepo wa makatibu wote wa UWT mkoa wa Mara wa wilaya. Asanteni sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wakina mama wote, katibu na mwenyekiti wa kata waliopata nafasi ya kuwakilisha wenzao katika msiba huu wa mkoa wa Mara. Naomba msimame wote kwa ujumla. Asanteni sana mama zangu, asanteni sana kwa upendo, kwa kuja kunipa faraja.
Kwa familia ya mzee Chomete kwa kuondokewa na mpendwa wetu, mama yetu mpendwa. Najua ni wakati mgumu sana na hali hii haizoeleki. Ni Mungu tu anaweza kutupa uvumilivu ili tuweze kustahimili hali hii. Poleni sana na Mungu awatie nguvu. Lakini pia namuomba Mungu aweze kuleta umoja, amani na mshikamano ili muendelee kusukuma mbele gurudumu la maendeleo.
Shukuru sana wanawake kwa kujitokeza leo kwa wingi kwa ajili ya kumsindikiza mama yetu, lakini kupitia mbunge wetu wa mkoa wa Mara Ghati Chomete. Hii ni desturi yetu sasa hivi, tunaungana mkono kila mahali tunapokwenda. Tukipata tatizo, kina mama tuko bega kwa bega.
Huu ni msiba umetokea kwa ndugu yetu ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, lakini vile vile ni mbunge ambaye ameapia kwenye wilaya yetu ya Tarime. Kwa hiyo tuna wabunge watatu kwenye wilaya ya Tarime ambao wanafanya kazi ndani ya wilaya yetu. Tumefika hapa kuja kuwapa pole. Vile vile nimepata na nafasi nitoe salamu za chama. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kutokana na huu msiba tunawapeni pole sana kwa niaba ya chama. Ndugu zangu, msiba ni mgumu, ukitokea kila mtu anasikitika sana kwa kumpoteza mpendwa wetu, lakini hiyo ni mpango ya Mungu ambayo kila mtu ataipitia. Hakuna anayeweza kuepuka mipango ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefika hapa kama mimi kutoa salamu za chama, vile vile na kumpa Malo Mathayo pole kwa kumpoteza mama wake. Ndugu zangu, endelee kuwa mvumilivu, sisi tuko na wewe pamoja. Kwa hiyo ndivyo Navyotoa salamu za chama.
Sasa ndugu zangu, huyu mama ana roho moja nzuri sana, ana roho ya kufundisha, ana roho ya kutunza na anaweza kukupa mawaidha mazuri sana. Ndio maana ameweza kukaa na watoto wake wengi hivyo, anawahudumia. Ana watoto wengi sana, kwenye 12 kama nisipokosea. Kwa hiyo Mungu ndio amempenda zaidi. Nimemshughulikia huyu mama sana Bugando, lakini Mungu amempenda zaidi kuliko sisi, basi akamchukua. Lakini ni masikitiko makubwa sana sana sana. Huyu ndio mama yangu mlezi aliyenilea.
Kwa wale ambao mlikuwa mnifahamu, mimi ndio naitwa Vedastus Mathayo. Mimi ni mbunge wa jimbo la Musoma mjini. Nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu zangu familia ya mzee Chomete kwa kuondokewa na mama yetu, mpenzi wetu, shangazi yetu na dada yetu ambaye kwa hivi sasa amepumzika hapa kama tunavyomuona. Na nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya wanachama na wananchi wa jimbo la Musoma ambao wamepata nafasi ya kujiunga au kushiriki msiba huu kumsindikiza mama yetu pamoja na binti yetu Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete. Lakini naendelea tu kuwapongeza wote mlioweza kuacha shughuli zenu, basi mkaona ni vyema tukajiunga pamoja katika kumsindikiza mama yetu, lakini na kuwapa faraja ndugu zetu wanafamilia ya mzee wetu Chomete. Kwa nasema nawapeni pole sana. Itoshe tu kusema kwamba tuko pamoja, na niombe tu kwamba kila tunapopata shida kama hizi basi tuweze kuwa tunasindikizana. Kama mlivyosikia alivyosema Mheshimiwa Ghati, mimi ni protokoli wake kwa wale ambao mlikuwa hamnifahamu, lakini sina uhakika, lakini naamini mnamfahamu mume wake. Naomba usimame upunge mkono ili wale ambao walikuwa hawakufahamu basi waweze kufahamu. Tunasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Jeda ni bibi yangu. Jeda alikuwa Mkenya. Tarehe 1 Julai mwaka 1890 Wajerumani na Waingereza walitengeneza mipaka ya nchi na nchi. Baada ya kutengeneza mipaka, ubaguzi wa kinchi ukatokea. Jeda ni miongoni mwa watu walioshinda hiyo ubaguzi wa mipaka, ambao mpaka sasa imekuwa ni dhambi inayotusumbua. Wazungu waligawa hii mipaka ya Kenya na Tanzania kwa maslahi yao ya kuendesha chumi zao. Sisi tumeendekeza, tunasumbua watu mpaka wanaozeeka. Chama cha Mapinduzi mko hapa, nyie ndio mnatengeneza polisi. Hao watu wanaobaguliwa mpaka mtu anakuwa mtu mzima kwamba huyu ni Mkenya na Sonto huyu ni Mkenya. Tujifunze kwa Jeda kwamba Ukenya wake haukumsababisha asizae watu wazuri na watu wema walioko hapa. Na mpaka mwisho watu wajifunze kwamba panapo majaliwa mipaka ya nchi, sura au kabila havina nguvu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana, kama nilivyotajwa, naitwa Mwita Mwikwabe Waitara, ni mbunge wa Tarime vijijini, lakini ni mwana Tarime, ni mwana Mara, na nimefurahi kuona kwenye msiba huu, pamoja kwamba ni jambo la majonzi, lakini watu wametoka kwenye kona mbalimbali. Mjumuiko huu unahusu mahusiano, heshima, ushiriki wa familia ya Chomete, tunawapongeza sana. Lakini vile vile aliyeniita hapa ni mwanafamilia na ni mbunge mwenzetu, na kama nilivyosema ndo katibu wa wabunge wa mkoa wa Mara. Nilikuwa naangalia madiwani wangu wa kata kule juu na viongozi wa kina mama, hebu simama kidogo tuwaone.
Wanawake wote wa CCM walioko hapa, viongozi, madiwani, makatibu kata mpaka ngazi ya mkoa. Hebu simama kidogo. Hiyo kwa sababu gari inatosha na chenji inabaki. Hapo vipi? Kwa sababu sio jambo rahisi, sasa kaeni. Sio jambo rahisi ukapata misiba, tunapata mingi. Kama mnakuja kwa namna hiyo, ina maana kwenye jambo letu lile jambo letu lile. Sababu yangu macho, lakini hapo mmetupa ushahidi, tumefurahi sana. Mheshimiwa Ghati Chomete ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Bahati nzuri mume wake mimi tumefanya yake siasa muda mrefu. Bado Matare simama. Huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Mara, alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa vijana taifa, wakiwa na Emmanuel Nchimbi, mimi nikiwa katibu wa vijana mkoa wa Tanga. Kwa huyu alikuwa bosi wangu. Lakini pia sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Bado ni bosi wangu. Mnajadili vizuri eh? Kwa hiyo na Mheshimiwa Ghati ni katibu wa ubunge wa mkoa wa Mara. Na ni miongoni mwa wabunge wa mkoa ambao kwa kweli mnasikia sikia hata kule bungeni, si ndio? Na mimi nilisema kama mbunge sipo bungeni ananisemea, anauliza maswali ya mkoa wa Mara, anauliza maswali ya kila wilaya, na mimi nikipata misiba anakuja. Nilisema hili siwezi kukosa.
Kwamba nawapa pole familia kwa msiba huu wa mama yetu. Familia hii ni familia kubwa na tunao marafiki wengi sana ambao siwezi kuwataja, lakini mimi ni miongoni mwa marafiki wa hii familia. Mungu wetu wa mbinguni awape wepesi katika kipindi cha matatizo. Amina.